Alexander TV for professional update.
Hivi ni kitu gani ambacho waga unakipenda sana kwa Follow Bugatti? Yes, bana, mambo vipi hapo watazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Alex LK, Undisputed 333 on microphone, behind the camera nikiwa na director Zege. Na leo katika exclusive interview niko na Yalin au Mrs. Kabadi ambaye alikwenda kubahatika kufanya ngoma na Follow Bugatti Kapulu Matete Twaendana, na ndo huyo hapa nakusogezea kwenye screen za Alexander TV. Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV na The King nikiwa kwenye microphone. Mambo vipi?
Safi.
Unaendeleaje?
Salama.
Mishe ziko vipi?
Poa tu.
Mzima?
Mm.
Vipi nyumbani wanaendeleaje?
Wako poa.
Wazima?
Mm.
Aha, kwanza tuanze na hongera kwa kazi ambayo ulikwenda kuifanya na msanii mkubwa Follow Bugatti.
Asante tu.
Hadi kufikia kufanya kazi kama ile, mlikutana vipi na mkaenda kufanya kazi kama ile?
Tulikutana vipi? Kanipigia tu simu, nikamwambia nifuate nyumbani.
Okay.
Ya, aliponifuata nyumbani, tukamalizana pale ndio tukashuka studio.
Okay.
Mm.
Kwanza tunaelewa kwamba Yalin alikuwa ni mwanamuziki wa Traders Music. Sasa hivi yuko Traders Music ama hayupo?
Hayupo. Hayupo.
Okay. Hivi ni sababu zipi ambazo zilikufanya unatoka Traders Music?
Kuona ukimya mwingi tu. Na wakati mimi ndoto yangu ni ya kuimba. Ya, nikaona acha nihame stage pale.
Okay.
Mm.
Ya, ni kitu gani ambacho kilikushawishi ukawa hadi ukafikia kuwa mwanamuziki?
Kama ni kitu gani?
Yaani before hujakuwa msanii.
Kilichonishawishi mimi, nilipenda tu kuwa mwanamuziki na yani kwa fani nikiona wenzangu wote wanaimba na mimi sauti yangu inapendeza sana kuimba, nikashawishika kuanza imba.
Okay. Okay.
Mm.
Kwanza ulianzia wapi?
Nilianzia wapi? Nilianza ku Traders.
Traders. Aha. Kwa hiyo Traders ndo walikufanya kuwa mwanamuziki mpaka sasa hivi unafanya vitu vikali na vionjo zaidi na kuburudisha mashabiki.
Mm. Ndio hivyo tu.
Hivi ni changamoto zipi ambazo ulizipata sana yani kwenye muziki wako ambao ulikuwepo unaanza nao?
Changamoto zilikuwa nyingi tu. Wamoja eti oh, mtoto amekuwa malaya. Oh, wengine ashikiki tena, mapepe sana.
Okay.
Yaani vingi sana waliongea.
Okay.
Mm.
Yes, big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online. Kama kawaida mimi naitwa Alex LK na hiyo ilikuwa ni kionjo exclusive yetu na bado tumeanza, au sio? Movie ndio imeanza, ile ilikuwa ni trailer, au sio? Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new update zetu. Mwaka mpya na mambo mapya, mtatupenda tu, hatuboi hatupoi, au sio? Yeah. Hivi ni kitu gani ambacho Yalin ni kitu ambacho kinakuwa kinaikaa kwenye moyo wake na anakipenda zaidi?
Kama ni kitu gani?
Yeah.
Vitu ni vingi sana.
Okay. Kwanza tuanzie hapa, hivi ni vitu gani ambavyo huwaga ukienda sehemu au vikosi kuviweka kwenye pochi yako ama kwa ukosi kwenda navyo sehemu?
Not.
Noti.
Mm.
Noti ni nini?
Yaani hela.
Hela.
Mm.
Na hela inasababisha kitu gani ambacho kinakufanya wewe uwe na noti muda wote ukienda sehemu?
Maana kuna sehemu utasikia njaa nanunua kitu chakula, au kuna watu ambao wanaomba msaada wa kitu fulani.
Okay.
Yeah. Na wagei pale, mambo kama hayo.
Okay.
Mm.
Hivi tukipenda kujua kabisa ni vitu gani ambavyo vya kuapply makeup au vipi, ni vitu gani ambavyo waga vikushawishi wewe kuviweka, kwa sababu nakiangalia, kwa sababu kama wanawake wengine kwenye exclusive hii hapo ungekuwa umewaka kinyama sana, lakini ukuweka makeup. Kwa nini upendelee makeup?
Mimi mwenyewe sura yangu ni makeup. Ya, siwezi nikaweka vya makeup. Maana cha kwanza mimi mzuri. Yeah.
Cha kwanza wewe ni mzuri, alafu sura iweke makeup. Unasikia wazee, yeye ni mzuri na awekage makeup. Lakini kuna kitu ambacho watazamaji wa Alexander TV na mashabiki zako wangetamani kujua, kwa nini Yali ni mpole na hapendi kuongea na furaha, au shida ni nini? Kipi kinamsababisha yeye kutokuwa na furaha?
Ni hali yangu. Yeah.
Maana wangetamani kuona hata unatabasamu muda mrefu, unakuwa unaongea wote, unajisikia uko vizuri, au sio? Unachangamka changamka kama vile nilivyochangamka mimi presenter Alexander TV, na wewe unapaswa uchangamke mbele ya mashabiki zako, na ndio vile wanaanza kufuatilia kwa sasa hivi.
Mimi kuchangamka ni hali yangu hii. Mm. Naga changamka tu, ila Leo umenikuta sipo vizuri.
Okay. Yaani tabia zipi ambazo kwa wanaume waga uhitaji kuzisikia kwao?
Yaani tabia. Kama mwanaume kumchezea mwanamke vibaya afu tena naenda namtangaza huko skendo mbaya. Yaani sipendagi sana.
Hivi na ni wanaume gani ambao waga unapenda kuishi nao?
Wanaume gani? Wale wasio kitu. Watulivu, wapole na mwelevu pia.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Follow Bugatti ni mtulivu na ni mpole.
Yeah, ni mpole, ni mtulivu.
Okay. Kwa hiyo Follow Bugatti ni mkarimu, ni mpole.
Yeah, ni mpole. Ni mpole, ni mkarimu, tena ni msikilivu.
Okay. Kuna watu wanadidisi kwamba mlivyo drop kazi ina maana kwamba mnatoka kimapenzi. Hiyo iko vipi?
Hawadanganyi, ni kweli.
Okay. Kwa hiyo nyie na Follow mnatoka.
Tunatoka.
Kwa hiyo hujui kwamba yeye ashaoa au vipi?
Ah, siku hizi kushare bwana.
Siku hizi kufanya nini?
Kushare.
Kushia mabwana au sio? Bwana nakwambia siku hizi kushia mabwana kwa Follow Bugatti yeye amezama au sio? Ni mipango gani ambayo mmepangilia sana ya kikazi kuhusiana na mziki wenu?
Kama ni mipango gani? Yaani tu focus tuna kazi.
Okay. Na vipi mapenzi yenu yalianza lini?
Mapenzi yetu ni kitambo sana. Toka ni dancer. Yeah. Ni kitambo.
Toka bado angali dancer. Yaani ina maana kwamba toka hajaoa.
Yeah, toka hajaoa.
Kwa hiyo ndo ulitangulia sema yeye ndo mke mwenza ndo alikuwa yeye au si?
Yeye ndo ameniwaia.
Lakini mna muda sana toka ngali dancer.
Tuna muda.
Hivi ni kitu gani ambacho waga unakipenda sana kwa Follow Bugatti?
Kama ni kitu gani? Vitu ni vingi sana.
Yale utofauti wake na vitu ambavyo waga anavifanya vya kitofauti zaidi za vya Kinyamwezi.
Vya Kinyamwezi. Vya Kinyamwezi kama
Yaani kama vile tabia zake ambazo huwaga huwezi ukazisahau kabisa kwa Follow Bugatti toka unaishi naye mpaka sasa hivi.
kunijali tu.
Kukujali tu au sio? Hivi yani kwa wale watu ambao wanazungumzia Follow vibaya, kwako wewe unakuwa unajihisi vipi kwenye moyo wako?
Nagai si vizuri maana ni kitu ambacho hawajui.
Ni kitu ambacho hawajui.
Ndo.
Wewe unajua nini?
Mimi najua mazuri yake.
Unajua mazuri yake au sio? Na kwa nini tukizungumzia Follow Bugatti unakuwa ni kama vile unajingatangata au vipi? Mtu unayempenda kabisa, si mtu anaongea kwa ule mwamko fulani fulani hivi, hata mwenyewe akiangalia anasema ai se kabadi hii ameua, au sio? Hivi tabasamu kwako ndo kitu uliumbiwa au sio?
Yani yeah.
Ila maneno umepungukiwa, si ndio?
Maneno ni mengi ya kuongea ila ndo hivyo tu.
Okay. Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Alex LK na leo kwenye exclusive interview niko na Mrs. Kabadi, au sio? Mrs. Bugatti, au sio? Anakuambia kuwa wana date na Bugatti na ni wapenzi toka kitambo, toka Follow Bugatti angali dancer. Right now, wapenzi watazamaji Alexander TV, nawaletea kitu kizuri sana kwenye exclusive ya kibabe kama hii hapa na Yalin na The King nikiwa kwenye microphone. Here we go. Najua kwamba umeingia kwenye industry ya muziki na industry ya muziki hapa kwetu ni ngumu sana, na ni kitu gani ambacho kitakupasa wewe mashabiki zako wawe na furahi na kupata kitu ambacho kizuri sana na vitamu zaidi kutoka kwako?
Yaani hapo wasubiri tu.
Okay. Kwanza umejipangaje?
Nijipangaje kimziki?
Kimziki.
Kujipanga, nimejipanga vizuri tu.
Umejipanga vizuri. Kwa hiyo mashabiki zako unawaambia wafanye kitu gani ama wajihisi kitu gani ama wewe unawapa kitu gani ama neno la usia kwao?
Mimi nawapenda na watarajia vitu vizuri kutoka kwangu.
Okay.
Yaani ningesema tu hivyo tu. Hakuna kuongeza maneno mengi.
Okay. Kwa sasa uko kwenye lebo ya Follow Bugatti au ni vile tu mlifanya collab mtu na mpenzi wake?
Wala hata sio kolabo. Ni lebo.
Ni lebo.
Ya Bana Ponga.
Hey.
Okay. Hivi ni mwanamke gani ambayo kwenye industry hapa kwetu ambaye anafanya vizuri na unahitajika kumpita zaidi yake ni nani?
Namjua.
Nani sasa tunamjua nani?
Hivi hapa Kempo kuna mwingine nani tofauti na huyo Zuu, sijui ndo Zuu.
Dogo Zuu. Kwa unapambana zaidi sana uje umpite Dogo Zuu.
Yeah.
Tunajua kwamba kuna ushindani mkubwa wa Kirui na Bana Ponga. I mean kwa lebo ya Follow Bugatti na lebo ya Nyagomel Bebero. Pia Mrs. Kabadi umejikita kwenye industry hapa kwetu na unatamani kumzidi Dogo Zuu. Ni vitu gani ambavyo ungewaambia mashabiki zako wafuatilie kazi zako na Dogo Zuu unaweza ukafanya kitu gani ili kuja kumshinda yeye?
Vitu ni vingi vya kumshinda. Yeah, vitu ni vingi tu. Yaani mashabiki zangu wasubiri. Wataona.
Okay. Yes, big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online. Kama kawaida, Mrs. Kabadi anakuambia kuwa Dogo Zuu jipange. Yeye yeah, anakuja kivingine, mwaka mpya na mambo mapya. Bila kusahau yuko kwenye lebo ya Bana Ponga. Kwa hiyo Kirui mjipange, wamekuja na mwanamke wao ambao ni Kabadi. Tuko kwenye exclusive na Kabadi. Dogo Zuu jipange, amesema jipange zaidi sana, au sio? Yeah. Neno moja la kushia na mashabiki wa Alexander TV.
Yaani kwanza asante sana kwa kuja kuni interview. Na ningewaomba muendelee. Na nawatakia kazi njema.
Okay.
Yeah.
Yes, big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Alex LK, Undisputed 333 on microphone. Tuliupiga mwingi na Mrs. Kabadi, mchumba wa Follow Bugatti, anakuambia yeye alianza zamani kabla ya Mama T. Yes, kwa hiyo sasa hivi mpaka sasa hivi anakuja kuimba naye. Yaani ni ule ukaribu umezidi sana. Na nakwambia kuwa Team Kirui mjipange, Dogo Zuu mambo yanakuja ni mbele sana kwako, au sio? Kabadi amekuja kitofauti zaidi. Bila kusahau behind the camera niko na director Zege, tuliupiga mwingi sana kwenye exclusive interview. Fanya kama subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Kama tumefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.